Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Kwa mawasiliano zaidi basi waweza kuwasiliana nasi kwa namba 0673081038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Nilikuwa nikiomba tarehe 31 Disemba mwaka mpya kuingia 2018. Roho yangu ilinyakuliwa hadi mawinguni. Niliona sherehe ya mwaka mpya na anga ikiwaka kwa fataki. Mkuu alipokea ukumbusho wote. Enzi hii ilikuwa pepo mkubwa wa karibu mita 10 na angekaa hewani na kupokea sherehe nzima ya mwaka mpya. Niliona mila nyingi za mwaka mpya zikitolewa kwa ukuu huu, kama kutengeneza chakula cha jioni, nguo nyeupe, champagne na vinywaji vingi kwenye meza na matunda. Watu ambao ni waumini pia walisherehekea mwaka mpya pamoja na waovu. Watu walitoa ahadi na kushukuru mwaka ulioenda sio kwa Mungu. Watu wengi walikunywa na kuendesha magari yao na ajali zilitokea. Mashetani wa vifo walitembea barabarani na majumbani kuleta roho za watu hawa kama sadaka kwa ukuu wa mwaka mpya. Mwaka wa zamani ulikuwa umekwenda, lakini ilichukua roho nyingi. Ni wangapi hawakuona mwaka mpya? Walisubiri mwaka mpya na walikuwa na wasiwasi, lakini hawakuona mwaka ukiingia kwa ajili ya kuvunwa kwa maisha yao siku iliyopita. Mkuu aliyepokea matoleo ya sherehe ya mwaka mpya alitoa vicheko vya kutisha. Watu walitoa ahadi ya kuabudu sanamu mwaka mpya, wakiomba amani, ustawi na afya kwa mwaka ujao, na kumsahau Mungu ambao imeongezea miaka ya maisha yao. Nilirudi kwenye mwili wangu na ilikuwa siku ya kwanza niliendelea kuomba. Nikaona pepo linasumbua kwa sababu naomba na sikusherehekea mwaka mpya. Ilinibidi kumwomba Mungu kwa lugha ili shetani asisikie ninachosema. Yule pepo alikasirika sana kwa sababu hakuelewa nilichokuwa nikisema katika maombi yangu. Pepo huyo alitaka kusikia ninachosema ili kujaribu kusimamisha kazi ya Mungu niliyofunuliwa mwaka 2018. Akaingia nyumbani kwangu na kwenda kwenye kitanda cha Naomi kufanya mabaya. Nililia damu ya Yesu na nilimnyoshia kidole pepo huyu. Mpira wa moto ulitoka kwenye kidole changu na kugonga kifua cha yule pepo aliyetoboa. Pepo hilo lilijeruhiwa na kitu cheusi kilidondoka. Alitoweka na mke wangu akaniona nikinyosha kidole kwenye bembea ya Naomi. Akauliza, umeona nini? Nikasema, pepo alikaribia karibu na kitanda cha Naomi. Nilienda kuomba baada ya vita hivyo vya kiroho, na katika vita vya kiroho unapaswa kujiandaa. Kushinda ulimwengu wa kiroho kunahitaji dhabihu za mwili. Najua kujenga kanisa takatifu duniani nitapitia magumu. Katika maono ya vita vya kiroho kuna wachache wanaoshindwa na majeshi kwa kufungwa na roho ovu kushindwa kujiweka huru. Wakristo waovu na wasiobatizwa. Niliona makanisa mengi yaliyofungwa yakifanya mapenzi ya mwili, yakifanywa watumwa wa mashetani. Pia niliona jeshi la mashetani kuzunguka makanisa yanayohubiri ukweli. Walihitaji tu dhambi kidogo ili kupita mstari wa mpaka. Watu walipoanza kuwapa uhalali, mapepo yaliingia kupitia uwazi ambao kila mtu aliutoa. Shetani hawezi kuruhusu ugomvi kati ya mapepo kwa sababu ya ufalme. Wanajua kwamba wote wamepoteza na watatupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo wanaungana kuharibu dunia na wote wanaoikaa dunia hiyo. Hakuna vita vya kiroho dhidi ya manabii wa uongo wanaoongozwa na mapepo, kwa sababu mapepo hayasumbuki nao. Mashetani hawawezi kupigana na manabii wa uongo kwa sababu wako upande mmoja, wakichangia kueneza udanganyifu katika kifua cha kanisa, ambayo inapaswa kuwa mahali ambapo ukweli unahubiriwa. Mashetani wanapigana vita vya kiroho dhidi ya Wakristo wa kweli kwa sababu wanajua kwamba wao ni watu wanaotamani kuishi mbinguni na kuwa na maono wazi ya kiroho kuhusu wokovu. Na pepo wanajua kwamba mbinguni ni mahali pazuri sana, na wamepoteza nyumba zao, na watafanya kila kitu kwa watakatifu wasiende huko, wakiwapa fedha na dhahabu iharibikayo. Nilikuwa na maono ya Mungu akiwapa ndugu uwezo wa kushinda dhambi, na pia alitoa uwezo wa kiroho kushinda matatizo yao. Takasa maisha yako. Acha kila kitu na anza kuishi maisha ya maombi. Niliona katika maono yale maombi ya Wakristo wanaoishi katika dhambi yakishikiliwa na mapepo. Maombi yaliinuka kama mpira midogo ya moto na kushikwa na mapepo ya angani. Mamilioni ya mapepo yaliunda kizuizi cha kumeza maombi ya Wakristo na kutokuruhusu kuinuka. Maombi ya waongofu hapa pia yalikamatwa na kizuizi hiki cha kipepo hewani, si kwa sababu ya dhambi, bali kwa sababu hawakuvikwa kiroho. Bwana Yesu alisema, walio na nguvu zaidi wanapaswa kuombea walio dhaifu na kufunika maombi yao hadi watakapopanda juu ya kizuizi cha pepo. Nitakapomimina upako wangu juu ya waongofu wapya, maombi yao yatakuwa yenye nguvu sana, hata majeshi ya anga yatashindwa. Hawataweza kuzuia. Waambie waendelee kusali na kujitakasa mpaka wavikwe kutoka juu. Wakati wale ambao wamekaa kanisani kwa muda na bado hawajaiacha dunia, lazima watengeneze maisha yao ili maombi yao yaweze kufika kwenye kiti changu cha enzi, nami nitajibu maombi yao. Wasipoacha dhambi zao hawatashinda vita, kwani dhambi yao huwapa nguvu mapepo katika ulimwengu wa kiroho kuwapinga. Waambie wale wanaoishi maisha matakatifu wanasonga mbele katika maisha ya kiroho, na maombi yao yatakuwa na nguvu na watapanda mbinguni, na hakuna kizuizi cha kipepo kitakachoweza kusimama angani, na maombi yao yatasonga mbinguni na kila watachokifanya kitafanyika. Nilipokea ufunuo kwamba maombi ya lugha ngeni yana nguvu nyingi. Maombi haya ni kwa ajili ya kukujenga. Kama huna karama ya lugha, muombe Mungu akupe karama ya ukweli ya lugha. Niliona katika maono nguvu ya maombi ya mwenye haki wanaoishi maisha matofauti. Walipoomba kutoka vinywani vyao vilitoka panga zilizokata minyororo na pingu ambazo zilifunga viganja vya mikono ya kila mtu. Pia nilipata maono ya nabii wa uongo ambaye alihubiria umati wa watu, na watu wakabaki wamefungwa. Hakuna nguvu katika mahubiri yake, na alipoomba maombi yao hayakupanda mbinguni. Mungu alikataa vilio na maombi yake yote ambaye yalitoweka angani na ya kufika kiti cha enzi. Muumini anapoanza kuzaa matunda, kila kitu hushirikiana kwa niaba yake. Kanisa linahitaji matengenezo kwa ukuaji wake wa kiroho. Upako wa bwana harusi unaachiliwa katika maisha ya washiriki wote ndani ya nyumba ya sala. Sauti ikaniambia, nataka kuandaa kanisa kwa vita vya kiroho. Nitakuwa kampeni wa jeshi hili, mlinzi na usalama wake. Kanisani hakuna ukuu kati ya washiriki. Bwana Yesu ni mkuu zaidi. Yeye ndiye anayefanya kazi kwa bidii na anaitegemeza kazi yake. Si sisi, bali Roho Mtakatifu ndiye anaikuza kazi hiyo. Siku mbili baada ya ufunuo huu wa mwaka mpya, mwanga wa utukufu ulishuka kwenye chumba changu. Kwa uwepo wa moyo wangu ni Yesu aliyekuja kunilaki. Alikuja kunitembelea mimi kibinafsi, na roho yangu ikauacha mwili wangu ili kukutana naye. Bwana Yesu alikuja katika ufalme wake wote na kuvikwa ukuu. Wakati kuna jambo muhimu, yeye huja kuniona. Kama sivyo, malaika wake angefika. Alinipandisha mlima na kuniambia, mtumishi, kwenye kilima hiki tarehe 3 Januari 1997 baba yako alikuja hapa na kuomba. Siku hiyo alitoa machozi na kuombea maisha yako. Ulikuwa mtoto na aliniomba kukunyakua na kukuonyesha mbingu. Leo hii ilitokea miaka 21 iliyopita, lakini sijasahau maombi hayo yaliyobakia kwenye ukumbusho wa mbinguni. Mtumishi, wakati wa maombi haya yatimie, maana kila kitu kimepangwa. Mtumishi, wakati unapofika maombi yanatimia. Wakati chini ya maombi hayo, lakini kwa wakati ulioamriwa nitawatimizia, ingawa itachukua muda mbele yao. Bwana aliponiambia mambo haya nilishangaa.
maana baba yangu hakuwahi kusema juu ya sala hii, juu ya siri ya maombi ya mlimani. Katika unyakuo wangu wa kwanza niliingia kwenye lango la mbinguni na malaika hakuniruhusu kujua mbinguni. Niliutazama umati ule kwa mbali na nilimuona baba yangu, lakini safari hii niliruhusiwa kuijua mbingu. Bwana Yesu aliniongoza hadi mbinguni na tukapita mlango mwembamba. Nilipoingia mahali hapo, utukufu wa Mungu ulinigusa na nilikuwa nimepata fursa hii. Bwana Yesu alisema, katika ufalme wangu nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna kilio, hakuna maumivu, hakuna mateso. Hapo ni mahali pa wale wanaoteswa kwa ajili ya upendo wa Yesu na Injili yake. Mahali hapo wamo wapatanishi na wenye moyo safi, kuna wapole, masikini wa roho na wale wanaoteswa. Niliona ulimwengu ambao si rahisi wa kibinadamu, mahali tofauti na sehemu zile duniani ambazo watu wengi huita paradiso. Mahali hapo ni pakubwa sana hivi kwamba ilinibidi kugawanywa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kaskazini kulikuwa na mikoa kadhaa, kusini, mashariki na magharibi. Sikuruhusiwa kwenda mahali pa mbinguni ambapo manabii, wazee wa ukoo na mitume walikaa. Niliona chekechea ambapo watoto wote wanacheza, walikuwa na furaha. Kila eneo la peponi lina jamii ya watu. Kila block ni kubwa ambapo idadi ya watu wanaishi. Hapakuwa na mgawanyiko wa watu, ni sehemu tu zilizogawanywa kwa ajili ya makazi ya watakatifu. Mbinguni kila kitu kimepangwa. Nyumba husimama juu ya kila moja. Kila mtaa ulikuwa na malaika mlangoni kama mlinzi. Jamii kadhaa zilikuwa katika mkoa mmoja na kila moja ilikuwa na nyumba yake binafsi. Watu kadhaa wa nyakati mbalimbali, mataifa mbalimbali, watu tofauti na lugha mbalimbali walikuwepo wanaozungumza lugha ya mbinguni. Hapo mbio sio ndefu wala fupi, wala wa kike na wa kiume, wote wana sura za malaika. Bwana hawafichui siri zake kwa wahubiri wakuu wa vyombo vya habari. Mathayo 13 mstari wa 11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Ni wadogo tu ndio wenye aya hizi. Mathayo 11 na mstari wa 25. Wakati huo Bwana Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mbinguni niliruhusiwa kuzungumza na watu. Niliona roho nyingi ambazo baba yangu alikuwa amezihubiria duniani. Walikuwa zaidi ya watu 500. Bwana Yesu alinionyesha watu hawa mbinguni. Pia niliona watu wengi wa kale kutoka kanisa la Philadelphia na kanisa la Wakorinto na pia kutoka kwa watu mbalimbali wa nyakati zote. Watu hawa wote wako pale kutokana na kazi za makanisa ambayo yameokoa roho hizo. Ikiwa wapo ni shukurani kwa Yesu, na pili kwa wanaume na wanawake wa Mungu ambao wamejitolea kwa wokovu wa roho. Watu wa mbinguni wameungana kiasili, sio muungano wa kulazimishwa. Niliona nguvu katika maisha yao, upole katika nafsi, usalama kuwa kando na Bwana Yesu, hekima, heshima na amani katika nyuso zao. Walikuwa kimya wakishangaa, na niliweza kuona shukurani kwenye nyuso zao. Watu waliotimizwa kwa kila njia, waking'aa kwa utukufu wa Mungu na kuridhika kuwa huko kwa kuendelea kumtukuza Mungu. Mimi binafsi nilihisi shangwe zao, mapenzi na upendo katika kundi hilo la watakatifu waliokombolewa. Wanafurahishwa na yote ambayo ushindi wao ulimaanisha. Niliona wema na unyenyekevu wa watu wa Mungu katika kunipokea miongoni mwao kama mmoja waliokoka. Niliona neema na maelewano na ujuzi mkubwa kwa upande wao. Ibada ya mbinguni inaimbwa kwa shauku kubwa. Wanyama wote, mimea, maua, miti, malaika na baadhi ya viumbe vya mbinguni ambao si wanyama na malaika waliimba sifa. Nilipokelewa vyema mbinguni kwa furaha. Niliona wema wa wakazi wake na uzuri ndani ya kiroho ulioonyeshwa na utakatifu. Kukubalika kwangu miongoni mwao kwa upendo kunathibitisha kwamba hawana dhambi tena. Wamegeuzwa kabla ya kupita lango la mbinguni. Watakatifu walioingia mbinguni walikuwa kama watoto safi.
Walifanya mchakato utakaso kabla ya kuingia. Bwana Yesu alinionyesha ushirika na ukarimu nami. Alinipokea na kuridhika sana katika ufalme wake. Yeye ni rafiki wangu wa kweli na nilihisi msamaha wake ukiwa katika nafsi yangu. Mbinguni nilihisi wepesi, nilionekana kutaka kuruka. Kulikuwa na furaha nyingi na ulaini usio wa kawaida. Furaha, raha vilichukua nafsi yangu. Hapo unapoonekana unataka kuruka na kucheza. Mtetemo wa mbinguni umevamia maisha yangu na hali ya ustawi umenishika. Ni tabasamu tu mbinguni. Mambo ya kiroho yanafunuliwa kwa uwazi, hakuna siri iliyofichwa hapo. Mapazia yanatolewa, kila kitu kinafunuliwa. Kwa vile nilikuwa bado sijafa, kilindi hakikufunuliwa kwangu na mambo mengine hayakuruhusiwa mimi kushiriki katika ushuhuda huo. Kwa kuwa ni siri kati yangu na Bwana Yesu. Kanisa litajua katika siku hiyo kuu. Niliona nyumba ambazo zilikuwa na almasi nzuri sana na pia zilikuwa na majengo makubwa sana. Nyumba za almasi zilijengwa katika uwanja mzuri wa kijani kibichi ambao hutoa maisha. Kuna nyumba za ghorofa nyingi zinazoonekana kama nyumba ya mtu mmoja tu. Mbinguni si sawa na duniani, ambapo familia nzima huishi katika nyumba moja. Hapo malipo ni mtu binafsi, kila mtu ana nyumba yake. Nilitazama jinsi malaika wanavyoinua nyumba na kutengeneza ghorofa ya pili, kisha ghorofa ya tatu, na haikuwa na mwisho. Majengo haya yanaweza kuwa hata ghorofa zaidi ya 1000. Inategemea kazi yako duniani. Kadiri unavyofanya kazi ya Mungu duniani, ndivyo malaika wanavyofanya kazi kwa ajili yako mbinguni. Malaika mmoja aliwasaidia wengine kuongeza ukubwa wa nyumba ya watakatifu. Niliona nyumba ya ndugu ambaye alikuwa milionea duniani. Alitoa na kugawanya mali yake yote pamoja na masikini. Alikuja mbinguni, alikuja akiwa mtu mkamilifu zaidi kwa siku zake. Wakubwa zaidi katika ufalme wa mbinguni, waliotunzwa zaidi, walikuwa wanyenyekevu zaidi walioishi duniani. Wakuu nilioona katika ufalme wa mbinguni ni wale waliohubiri kweli duniani. Mathayo 5:19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kufundisha, huyo ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Watu waliopokea thawabu nyingi mbinguni walipata roho nyingi na hawakuwa na sifa kutoka kwa wanadamu. Kwa hivyo walipokea thawabu zao. Mathayo 6 mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Hakuna thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Niliona waumini wengi duniani wakikusanya hazina mbinguni, wakiishi maisha ya kumpendeza Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Malaika walikuwa wanajenga nyumba kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa ameokoka kwa Kristo duniani. Niliona malaika aliposhuka kuchukua roho ya ndugu aliyekufa duniani, nyumba yake ilikuwa tayari ikimngojea mkaaji mpya zaidi. Alipofika alifurahi sana kuona nyumba ya dhahabu ikimsubiri. Na baada ya kaka huyo, niliona malaika kadhaa akishuka kukusanya roho za watakatifu waliokufa duniani. Siku hiyo roho 4 zilifika mbinguni, dada watatu na mchungaji mmoja, ambapo walikwenda nyumbani kwao kila mmoja. Pia niliona jumba kubwa la dhahabu la mishonari. Alimkana Yesu wakati wa kifo chake, na nyumba hiyo ilipitishwa kwa mtu mwingine ambaye bado anaishi duniani. Na hakuna wivu mbinguni kwa kila mmoja mmoja na nyumba yake, na kuna kutambuliwa huko kwa juhudi na yule aliyefanya kazi zaidi na heshima kubwa. Niliona nyumba nyingi mahali hapo ndani ya shamba kubwa. Hii ni urithi wa kiroho wa kila mtumishi mwaminifu. Katika paradiso hiyo kuna nyumba nyingi zisizo na watu zilizotawanyika pande zote zikiwangojea watakatifu walioko duniani. Nyumba yako inakungoja hapo kanisani. Nilimwona mtu ambaye amejitolea sana kwa kazi ya Mungu tangu ujana wake. Alikuwa na ulimwengu kwa ajili ya kuishi kwa ajili ya Mungu pekee, na akafa akiwa amezeeka. Alipofika mbinguni alipata jengo zima la dhahabu kwa ajili yake kuishi. Niliona wafia dini wengi waliokufa kwa ajili ya upendo wa Injili. Hawakumkana Yesu na waliuawa.
Walipofika mbinguni walipokelewa na Bwana Yesu mwenyewe na majina yao yaliandikwa kwenye nguzo kubwa ya dhahabu kama mashujaa wa imani. Mathayo 10:33. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mbinguni ni mahali pa malipo, na hizi ndizo hazina zinazokusanyika mbinguni. Fanya kazi ya Mungu nayo utapata thawabu yako. Mungu ni mwenye haki na hutoa thawabu kulingana na kazi yako hapa duniani. Msiwaige manabii wa uongo wanaojilimbikizia mali duniani. Mali zao zote zitamomonyoka na wala hawana makao mbinguni. Wanakusanya pesa duniani na hayo ndiyo malipo yao ya muda. Hakuna unachomfanyia Mungu hakipati thawabu. Kila nafsi utakaoipata ina malipo. Ukijitahidi kuenenda katika utakatifu na thawabu pia. Ukiishi maisha ya kiroho yenye bidii utapata thawabu. Wana upendo na matunda ya Roho Mtakatifu pia kuna thawabu. Nyumba yako inakuwa unapofanya kazi katika mavuno ya Bwana Yesu. Mbinguni ni mahali pazuri sana na kuna nafasi kwa roho zote za ulimwengu kubadilisha maisha yao. Bwana alimwaga damu yake kwa ajili ya wote. Kila eneo mbinguni ni mahali pazuri sana na kila mtu anarithi kipande cha ardhi na sio kidogo. Nikaona umati wa watu waliovalia mavazi meupe wakila mana kutoka mbinguni, ile ile iliyoanguka kutoka mbinguni jangwani kwa watu wa Israeli. Ardhi ya mbinguni ina rutuba na inazaa matunda kila wakati. Matunda haya mbinguni yana ladha zaidi ya mawazo yetu ya kibinadamu. Miti ya mbinguni imejaa matunda yenye rangi ya bluu, kijani, nyekundu, nyeupe na maua ya njano ya rangi mbalimbali. Matunda haya ni matamu, yanafurahisha kwa wale wanaokula. Ni matunda maisha ya watakatifu. Kuna matunda ya kila aina ambayo hayapo duniani. Niliona mti wenye masega ya asali uliojaa asali na kuna pahali pa utele. Kuna utofauti mkubwa wa mimea ya rangi ya maua ambapo asili yote humsifu Mungu. Juu ya mto kuna samaki wazuri wa rangi zote na dhahabu. Mto huu ulipita ndani ya jiji zuri la mawe ya thamani. Ningeweza kutembea au kuelea hewani nikitembea bila kuweka miguu yangu chini. Mandhari ya mbinguni haiwezi kuelezeka. Siwezi kuelezea yale ambayo macho yangu yaliona. Mahali ni pazuri sana. Kanisa, utajiri upo kila mahali, ambapo mwizi hawezi kuiba. Asili iling'aa kama mawe ya thamani na mimea yote iko hai, inapumua na inakuwa. Mashamba ya kijani kibichi yanametameta, nyasi zao za kijani hung'aa kama zumaridi. Niliona eneo kubwa la kijani kibichi na wanyama kadhaa mahali hapo. Ndege walioruka na kumetameta kutoka kwa mbawa zao na kumsifu Mungu. Hapo hawasikii njaa bali hula ili kuhisi raha ya maisha. Hali ya hewa mbinguni ni ya kupendeza, sio moto wala baridi, ambapo huuisha roho yako. Hewa hupumua uhai na hali joto ni laini. Watu wamefunikwa katika anga la mbinguni. Mahali hapo pamejaa uzima wa milele. Watu wanazidi kupata ujuzi na hekima kutokana na mambo ambayo hawakujua walipokuwa duniani. Hapo siri zote za mbinguni zinafunuliwa kwa watakatifu. Ufahamu wote wa mwanadamu hupita na mafumbo yanafichuliwa. Huko huanza kuona maisha ya kweli ambao Wakristo wameshindwa kufurahia serikali dhalimu na isiyo na haki ya duniani. Hapo utaishi maisha mapya karibu na Bwana Yesu na kutembea kati ya malaika na viumbe vya mbinguni. Kila kitu mbinguni kinang'aa kama kioo kinachoangaza chenye mwanga wa jua. Haya yote yanatokea kwa sababu mbinguni huangazia nuru ya Bwana Yesu. Mawe ya barabara za mbinguni ni dhahabu, yaspi, almasi, rubi, zumaridi, jade, opal, samafi, amestiso, benitoite, zabarajadi, garnet, citrine, topaz, fedha na mawe mengine mengi ambayo hatuwajui. Haya yote tunayakanyaga kama mazulia kwa watakatifu. Huku duniani hili haliwezekani kutendeka. Nchi ya mbinguni imevikwa vitu vya thamani na mchanga wao ni dhahabu safi. Utimilifu wa maisha ni mahali hapo ambapo kuna watu wa tabaka mbalimbali za kijamii ambao wanaishi huko. Watu walitembea katikati ya jiji la dhahabu. Nyuso zao ziling'aa kama nuru, wana furaha na kutabasamu. Mionekano yao ni ya kimalaika na wanatembea na malaika na kuzungumza nao. Nimeona jinsi usafiri ulivyo mbinguni. Malaika walitembea na farasi na gari la moto na kuongoza watu kwenye hekalu ili kumwabudu Mungu. Bwana Yesu alimtuma malaika kunipeleka sehemu mbalimbali za mbinguni kwa gari. Nilikaribia hekalu la ibada, lakini watu hawakumkaribia sana yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Alionekana kama jua na hatukuweza kuona uso wake, ila miguu yake tu, kwa maana kiti chake cha enzi kilikuwa juu. Na watu wakasujudu, na walipokikaribia kiti kile cha enzi, nasi tukasimama umbali wa mita 30 hivi au zaidi. Bwana Yesu alitembea katika barabara za dhahabu, na alipokuwa akipita karibu na umati wa watu, watu waliinama chini kwa heshima kwa mfalme wa wafalme. Yote yalileta heshima na matoleo kwa Bwana Yesu. Mahali pazuri kama nini! Nilihisi furaha kamili, na serikali ya Bwana Yesu mbinguni ni ya haki na takatifu. Hakuna watawala duniani wanaoweza kuilingana nayo. Kuna ustawi wa watu. Bwana Yesu alisema, mtumishi, nimewanyakua watu kutoka duniani ili waijue mbingu, na haitoi hakikisho la wokovu wasipojiweka mbali na ulimwengu. Nimekwisha wanyakua watu ambao licha ya kujua mbingu na kuzimu walimruhusu shetani kuiba mali zao, taji, na leo wako kuzimu. Mtumishi, liambie kanisa langu, ukivumilia hata mwisho utarithi haya yote uliyoyaona. Bwana Yesu alimwita malaika aliyekuja na kitabu cha uzima. Malaika alinionyesha majina mengi ambayo yalifutwa katika kitabu kwa sababu hayakuwa na alama ya vita vya kiroho. Wengine majina yao yalifutwa kwa kuacha kutembea kwenye njia nyembamba na kujisalimisha kwenye dhambi. Malaika pia alinionyesha orodha ya majina ya watu waliookoka kupitia mimi. Walikuwa watu nisiowajua, lakini malaika alisema kwamba ushuhuda wangu umefika mahali ambapo sijawahi kufika na unaokoa roho zao. Malaika akasema, hii itakuwa na thawabu kubwa. Kadiri unavyopata roho nyingi, ndivyo thawabu yako itakavyoongezeka. Bwana Yesu alisema, mtumishi, huu ni unyakuo wako wa mwisho. Nitafunua siri kwa wengine watakaonyakuliwa. Baadhi ya watu wanaosikia ushuhuda wako nitawanyakua. Wasiwasi wangu ukatokea mahali hapo na nikasahau kuwa nina mke na binti. Bwana Yesu alisema, mtumishi, inakupasa urudi kulitunza kanisa langu. Nikamjibu, Bwana, sitaki tena kuwa mchungaji, sitaki kurudi kwenye ardhi. Ni mateso mengi. Mke wangu atakuwa salama tu. Nilipomaliza kuzungumza tayari nilikuwa nimerudi duniani. Amen. Asante sana kwa kusikiliza sehemu hii ya ushuhuda. Nikusihi uendelee kufuatilia zaidi katika channel hii ili uendelee kusikiliza ushuhuda zaidi kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038.